Nimekuwa nikitoa nyimbo mara nyingi nyingi, tofauti na mtu ukiwa unatoa nyimbo kwa mara ya kwanza unaweza kuhisi kama ngoma inaweza hit, lakini nimekuwa nikitoa nyimbo kali, nikitoa nyimbo hit, lakini hazikufanya vizuri kama hii. Kwa hiyo sikuwa na matarajio, nilikuwa natoa tu kama mwendelezo wangu, naendelea kufanya kazi, natengeneza muziki mzuri natoa. So hii imepata bahati ya kuwa ngoma ambayo watu wameipenda kwa ukubwa, wamechukua kwa ukubwa, naona ni kitu cha unyama sana.
Baada
Tuko na Dayoo aka Mangi. Nakuaje mzee?
Bwana kama unyama.
Unyama? Kwanza hongera bwana, umeanza mwaka na hit song kubwa sana mwaka huu.
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Okay.
Acha tunapambana.
Okay, sawa. Hongera bwana, nasikia tumevuta chuma kipya.
Namshukuru Mungu bwana, alikuwa ni moja ya ndoto yangu siku moja na mimi mamangu pia aone mafanikio yangu. Unajua mkubwa amekuwa mtu wa kwanza, inabidi usome ujue nini ujue. Imekuwa purukushani nyingi. Alikuwa aamini kama huu muziki unaweza kunifanya mwanae nikaishi vizuri na yeye pia akaishi vizuri.
Okay. Sawa. Ilikuwa ni ndoto yako kumiliki gari siku moja tangu uanze game?
Nilikuwa naamini hivyo na nilikuwa naamini kwenye muziki kwa sababu nilishaacha kazi nyingi, nilikuwa nafanya kazi nikaacha, nikaamua nifanye muziki kwa sababu nilikuwa naamini muziki unaweza kunibadilisha maisha yangu pia. Namshukuru Mungu tunaweza kuona hatua taratibu tutafika.
Sawa. Kwenye game Dayoo, hauna muda mrefu sana. Na ni msanii ambaye hupo katika record label. I hope kwamba unapambana kila kitu mwenyewe kwa kimesimama, video, audio na nini. Mafanikio yako tunaweza tukahesabu kwamba ni mafanikio ya muda mfupi sana. Ni jitihada zako binafsi unaamini kwamba zimekufanya ufike hapo?
Yeah, naweza kusema jitihada kwa sababu nimekuwa nikipambana sana kwa muda mrefu. Na pia nikifanya kazi nzuri au kumwomba Mwenyezi Mungu pia baraka kutoka kwa watu tofauti tofauti, nikiwa namaanisha kama kuheshimiana na watu ndio kumenifanya mimi kuwa hapa leo.
Okay. Sawa, ni ngoma yako ipi tukihesabu kwamba imekupa sana mafanikio kiasi kwamba hii ngoma sasa acha hii gari 70% au asilimia kadhaa, hii nyimbo ndio imehusika mimi kununua hii gari?
Au mwaka ndugu yangu. Sababu yeah, nimepata show kubwa, maana tumepata show kubwa kama mbili ambazo ndo zimetisha nikakamilisha vitu vyangu vyote.
Hii nyimbo mpya tu na imekupa gari? Okay. So ni ngoma ambayo inabaki kwenye historia ya maisha yako kwamba imefungua mwaka na imefungua na ukurasa mwingine.
Yeah, naweza kusema hivyo kwa sababu huu mwaka alafu ndo kwanza ina wiki tatu. Lakini imekwenda kutimiza ndoto yangu kupata gari, lakini pia ina wiki tatu. Unajua nikisema hivyo na maana baada ya miaka miwili mitatu kuna kitu itakuwa imeingiza kikubwa sana.
Okay. Sawa. Na hii gari ambayo umenunua ni mpya na ambayo ni namba E bado mbichi.
Yeah.
Thamani yake ni shilingi ngapi?
Hapo kwenye thamani sio miso mzuri sana kwenye kutaja bei vitu vyangu. Lakini nilikuwa nalipa kidogo kidogo, nilianza mwezi wa 12 nikawa nalipa nachokipata nalipa nalipa. Sasa ilivyotoka huu mwaka nikapata show kubwa, sababu thamani pia ikapanda hela nini. Kawa nimepata show kubwa, nilipopata show kubwa nikalipa moja kwa moja. Brother zangu namshukuru Magari Sokoni kwa kuwa mtu ambaye ameweza kuwa Magari Sokoni amekuwa ni mwaminifu kwangu kwa sababu tumeweka kidogo kidogo hela.
Sokoni sokoni, I mean.
Lakini nilipopata hela nyingi nikasema ngoja nimalize kabisa, kama nilikuwa natamani kuwa na gari inabidi muda huu niwe na gari. Pia anaweza kaja akazungumza kidogo, ofisi yake ndo kama hii mnavyoiona na vitu kama hivyo. So bro,
Hivi Dayoo, kwenye industry ya mziki unaanza kuandaa ngoma huu mwaka. Ukiwa studio, ulizani hii ngoma ingeweza ku take over kama ilivyo take hivi sasa?
Sikuwa nafikiria hivyo kwa sababu nimekuwa nikitoa nyimbo mara nyingi nyingi, tofauti na mtu ukiwa unatoa nyimbo kwa mara ya kwanza unaweza kuhisi kama ngoma inaweza hit, lakini nimekuwa nikitoa nyimbo kali, nikitoa nyimbo hit, lakini hazikufanya vizuri kama hii. Kwa hiyo sikuwa na matarajio, nilikuwa natoa tu kama mwendelezo wangu, naendelea kufanya kazi, natengeneza muziki mzuri natoa. So hii imepata bahati ya kuwa ngoma ambayo watu wameipenda kwa ukubwa, wamechukua kwa ukubwa, naona ni kitu cha unyama sana.
Baada ya huu mwaka tutegemee back to back Dayoo anaendelea kuachia track mpya?
Sawa.
Yeah, unakuja kwanza hapa yeye hatuingii mwezi wa ngapi hapa? Mwezi wa tatu hatuingii, tuna ngoma nyingine kubwa collab. Kwa hiyo mashabiki wawe tu karibu na chaneli zangu zile Instagram wapi na wapi.
Okay, sawa. Magari sokoni sokoni umefika. Nilimuuliza Dayoo kwamba hili gari lake ni thamani ya shilingi ngapi, kwa sababu wakati nakuja hapa wewe mwenyewe ukaniambia kwamba Dayoo kachukua chuma, nikasema yes, hiki kweli chuma. Thamani ya hii gari ni shilingi ngapi?
Milioni 12.
Milioni 12.
Yeah.
Kwa Dayoo, kwa huu muziki ambao ameanza yeye, ni ameanza 2021 kwa tumeanza kumsikia akabadilika kutoa hit song kadhaa. Kwa kumwona msanii kama huyu ambaye maybe yupo katika level medium aenda katika ukubwa ule giant, ni amejitahidi, kwa sababu kuna wasanii wakubwa ambao tunafahamu magari pia hawana.
Amejitahidi sana kwa kweli, kwa level yake alivyoanza muziki, ameanza muziki karibuni mpaka kufika hapa kumiliki gari milioni 12, amejitahidi sana. Yeah.
Okay, sawa. Na gari kama hii ya Dayoo sasa hivi, Kwa level ambayo yeye anayo Dayoo ni classic yake ama gari ni kali na maybe atasajabisha watu kwamba mbona msanii tu kaja juzi juzi afa anamiliki gari kama hii, kwa sababu sifa yake nasikia ni CC pia kubwa, zile magari fulani hivi ambao wanatumia watu waliojipata yani.
Yaani cha kwanza nipende kumsifu Dayoo, ni msanii ambaye ni msanii chipukizi tuseme, ambaye amekuwa hit saizi, lakini ambacho napenda kumsifu amenunua gari ambayo inatumia CC kubwa. Kwa maana ni utumiaji wa gari mafuta ujue sio wa kawaida. Inatumia mafuta mengi. Nilimshauri kwa nini usichukue ST, akakataa kusema mimi bro sitaki vigari vidogo vidogo kama hivyo, kwa sababu huyu ni mtu wa safari na show na nini kila kitu. Kwa hiyo ndio gari ambayo inamfaa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hii inakuwa ni listi ya wasanii wangapi ambao wamekuja kununua gari, na maybe katika ununuaji gari yake Dayoo hakuwa na longolongo. Maana akasema lipa tu mara kwanza tena kidogo, mara pili akaona bwana sio case, natia milioni 10 yote hiyo hapo.
Mara ya kwanza bana alinilipa hela kidogo. Jana akanipigia simu tena usiku tu, nimetulia bro, uko wapi? Nikamwambia mimi niko nyumbani. Akasema turudi ofisini. Nini? Nataka nije nichukue gari yangu. Kwa akaja akamaliza bila wasiwasi, bila longolongo, kanyoka.
Okay.
Kijana kanyoka.
Sawa. Maybe umekuwa pia kusupport muziki wana muziki. Kuna fursa yote ambayo umeona kwa Dayoo this time, kwa sababu naamini katika watu ambao wanaongoza hivi sasa kuwa na request nyingi za kusimamia watu wanaomba ni Dayoo pia.
Kuna vitu vingine viko chini ya kapeti, tutaongea tu baadaye muda ukifika ya.
So tumalizie maybe kwako wewe, kuna uwanja wote kwa wasanii kuja kununua gari kwako wewe, magari sokoni sokoni pia?
Kuna uwanja mpana ambao ni mkubwa sana. Wasanii licha kuja kuwa na keshi kwangu aje tu. Tutaongea. Mimi sitaki kwamba uje na marundo nini, uje tutaongea, njoo na kidogo ulicho nacho.
Yaani unaweza ukaanza pia taratibu kama mimi. Naweza kutoa mfano mzuri. Mimi nilianza kulipa hela ndogo tu. Nikamwambia bana mimi alikuwa anataka kunipa gari. Nikamwambia ngoja nijitafute kwanza. Kwa sababu hela zinakuja tu zile za buba. Sasa uaminifu wake ndio umefanya mimi kesho mapema sana nikasema, jana mapema nikasema nakuja kuchukua gari yangu. Nilipopata hela nikasema ngamalizie nichukue gari yangu.
Okay. Sawa. Sawa Dayoo, hapo tunarudi katika kazi zako za muziki hivi sasa. Umesema makubwa tutegemee back to back, si ndio? Right. Sawa. Remix yako wewe na Rayvanny hapa kati ilizua story nyingi sana. Ilikuumiza, ilikukata kuona zile comment za watu zilikuja nyingi kwa Rayvanny?
Haijaniumiza kwa sababu sometimes kuna watu wanatafuta wanalipia hadi hizi trending kuongelewa na vitu kama hivyo. Ikitokea imetokea nafasi basi kitu kina thamani na kinabidi kiongelewe. Umeona bwana, kama imetokea hivyo ni jambo zuri, mimi halijaniumiza kwa upande wangu kwa sababu naujua muziki una vitu vingi sana. Muziki una vitu vingi, afu pia kuna vitu ambavyo nishavipitia vingi ambavyo ni vizito. Hili ni jambo la kawaida sana ambalo eti linikatisha mimi tamaa au lininyong'onyeshe, hapana. Kikubwa ni kwamba nimepata nafasi ya kushirikiana na Rayvanny. Hiyo ndo nafasi ambayo nilikuwa natamani siku moja itokee kwenye maisha yangu pia. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, lakini pia tunaona kazi inafanya vizuri, watu wana support. Hicho ndio kitu mimi napenda.
Okay.
Mimi napenda kuona watu wana support, lakini pia natamani kuona brothers wanaendelea kuwa support wasanii wadogo kila siku, kwa sababu tumekuwa tukiona haitokei mara kwa mara. Kwa hiyo ikiwa natokea kama hivyo, watu wanabidi waone mtu amesupport na support kitu ambacho kimesapotiwa na huyo mtu pia.
So, kulikuwa kuna maswali mengi, collab imekuwa kubwa na yani nyimbo yako binafsi imekuwa kubwa, by the way remix pia imekuwa kubwa. Kwa kuna maswali mengi. Sasa Dayoo itakuwaje kwenye kuperform, si itakuwaje? Na tunafahamu kwamba remix mara nyingi ukiperform basi lazima kuna asilimia ziende kwa ule msanii ambaye alikupa hiyo remix, si ndio? Right? Lakini pia swali ambalo linakuja kwa vipi kuhusu video ya remix lini? Kwa sababu tayari ishatoka na umefanya Rayvanny msanii mkubwa na kumbuka kuna maswali mengi sana. Maybe unaweza kujibu hili swali.
Yeah. Video inatoka kesho, mbona tumepost mimi na Rayvanny muda si mrefu hapa, tunaacha kesho video.
Okay. Sawa, na video ni director gani ambaye amehusika humo ndani? Maybe tumtegemee.
Sasa kwenye swala zima la director Rayvanny hajaweka wazi. Ila video ni ya gharama. Haya.
Na wewe mhusika ama kuhusika Rayvanny?
Hiyo kuhusika ipo kwenye mikataba, sasa siwezi kuliongea sana hiyo.
Lakini percent yako itakuwepo.
Hiyo vitu vipo kwenye mikataba ndugu yangu. Mimi sio mtu mdogo kusema naweza kufanya kazi kama hivyo ndugu yangu. Mimi mwenyewe natafuta hela na pambania ndoto zangu. Nimesapotiwa kama hivyo unavyoona, lakini pia nashukuru kuona brother ni mtu ambaye anathamini pia. Amenisupport, lakini pia ameonyesha nia kwamba unabidi na upate kitu katika hichi.
Okay. Sawa, lakini remix yako ndio ilimpa jina Rayvanny kwamba Mr Remix, ikazua story. Aliyeko kupigia simu, da mdogo wangu sema uje mpaka jina jipya watu wamenibandika mtaani huko.
Hamna, sasa ndo kajitunga mwenyewe jamani.
Watu walimpa ile kabla hajajiita mwenyewe, watu walimuita kwanza.
Mimi mara ya mwisho kuona niliona yeye ndo kaweka pale. Mara
So hata Baba Levo pia anambia wewe Mr Remix mtulia bwana.
sasa mimi si usije kidogo kwa sababu haya masuala mengine.
Okay, sawa. Hapo hapo nakumbuka, I don't remember ni mwaka jana au mwaka juzi. I think Speed Harmonize alikuwa appreciate na tulitegemea makubwa.
Nafikiri ilikuwa ni DM mlichat, ashakuja comment kwenye page yako kama sikosei. Wewe na Harmonize mlibahatika kufanya project yoyote ama ilikuwa tu na appreciate na brother wa kile ambacho unachokifanya?
Kiukweli kabisa sio kila mtu ambaye anakuappreciate au anayekucheki au anayekufollow anamaanisha kwamba anataka mfanye kazi. Mtu akiwa anahitaji kufanya kazi ina maana atakutafuta. Mi Harmonize amenifollow as a brother, amependa kitu tunachokifanya mimi kama mdogo wake, akasema ngoja nimfollow, lakini pia nimpe nguvu, kwa sababu ile comment ya Harmonize ndio ilinifanya mimi niendelee kupambana mpaka leo juu, kwa sababu nimekuwa nikiamini kwamba kama Harmonize ameona anachokifanya ina maana kumbe anachokifanya kina kitu, naweza nikawa mtu fulani baadaye. Kwa hiyo naenda kupambana. Lakini anapenda anachokifanya na chatigi naye kwenye DM sana, lakini hatukuwahi kupata bahati ya kufanya kazi. Ile ikitokea pia hiyo ni bahati kubwa ambayo pia natamani kwenye ndoto zangu pia ije kutimia siku moja.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Dayoo, back to back tunaotegemea ya kuachia new track na ambayo itahusika collaboration ni nyingi. Unaweza kusema wasanii ambao sasa hivi umeandaa nao project hizo collaboration ni wakubwa zaidi ya Rayvanny au bado na wewe umezidi kusupport underground?
Hapana, collab kubwa kwa sababu hapa nikitoa wimbo inabidi uwe ni wimbo pia ambao pia unaweza kuwa, yani uje kuwa mkubwa. Kwa hiyo nimejaribu kufikiria kwa upande wangu nikasema hapa kuna collab fulani ambayo nikiipata na nimeshaifanikisha itakuwa ni wimbo mkubwa.
Okay.
Mungu akijalia.
Sawa. Na maswali mawili ya mwisho kwako wewe. Milango iko wazi Dayoo kwa kuwa katika record label hiyo aina yoyote ile, kwa sababu nilikuwa napiga story na mwamba mmoja akaniambia, unajua Dayoo ni msanii mmoja mkali sana sana, kama kuna watu watashindwa kutia hela ama watamani kutia hela kwa Dayoo. That's why bado kuna swali kwa watu wengi sana kwamba wanatamani kukuona maybe upo katika record label ili kukuchukua hapo ulipo na kukupeleka zaidi. Milango iko wazi wewe kuwa katika record label yoyote Tanzania, au maybe unatamani ufanye kazi na record label ipi? Kwa sababu kuna kipindi ulishanishwa na wasanii kutoka Nigeria, wakina Babu Tale walikupost, waliamini uwezo wako. Milango iko wazi.
Mimi siko kwenye management, mimi niko na team. Timu yangu ndio wale wale watu wangu ambao tangu nimeanza nao ndio nafanya nao kazi. Na kama kuna mtu ambaye anatamani kuja kunisupport tukafanya kazi as management au tukafanya kazi as kusupport, kuna njia nyingi za mtu kuja kukusupport, umeona bwana. Kwa kama kuna mtu pia anataka kuja kutia hela kwangu awekeze na yeye apate, ni sawa. Mimi niko free, nafanya kazi, niko na team. Tutoa anakuja tunajadiliana, tunakubaliana, tunafanya kazi.
Okay. Sawa, kwako Gilbert, Dayoo Chari ana gari hapa this time. Unatamani kumpa hasira gani Dayoo kwamba mdogo wangu sasa umenunua gari milioni 12 unaanza. Ila hebu nikupe muda, yani natamani kukuona bado muda fulani umiliki gari gani? Gari gani ambayo unamwona Dayoo kwa muziki anaofanya pia kwamba ana deserve kuwa nayo, ila ni swala tu la muda.
Nimemwahidi baada ya miezi 3 inatakiwa abadilishe hii gari. Miezi 3 atumie gari nyingine.
Ni gari gani ambayo unaona Dayoo yani kwa hadhi yake ile ambavyo anapoelekea huko kwamba huyu Dayoo sasa hivi hata kija kitokea hapa makamu wa rais wa Marekani anakuja tena hapa, akimwona Dayoo anatoka katika gari anasema yes, jamaa ana deserve.
Nahisi Dayoo anatakiwa kutumia Prado 120 au 150.
Hatari hiyo.
Asitumie Range, Range wanatumia wanawake.
Kabisa.
Nimemshauri.
Range wanatumia?
Wanatumia wanawake, gari za wanawake hizo. Za kuinda sokoni.
Wanaume watumie range.
Hawatumii Range wanaume.
Okay, sasa ni unatamani kumwona Dayoo akifanya collaboration na msanii gani?
Natamani kuona Dayoo akifanya collaboration na Diamond na Harmonize, Alikiba, ya watu kama hao.
Sawa. Nataka umpe ahadi Dayoo, kwa mfano siku Dayoo akikuletea hapa collaboration fulani, wanaambia mdogo wangu ukiniletea ngoma hii na kushutia kila kitu, maybe ahadi yako kwa Dayoo. Maybe kwamba brother na ngoma na Konde hii, maybe unajisi kwamba hii collab mimi nitashughulikia kitu chochote, yani jambo lolote kwa Dayoo.
Nitafurahi sana kufanya collab na Diamond kwanza. Kwa kwanza.
Ukimta Diamond, Diamond is giant kwa Tanzania tunafahamu. Maybe msanii ambaye anaweza akampata labda kwa urahisi,
Kwa urahisi
ambaye unaona kabisa huyu Dayoo akikuletea hapa kuna ngoma fulani hivi atafanya, yani ile kwamba unaweza ukashughulikia jambo lolote lile.
nadhani Alikiba pia.
Okay.
Yeah.
Dayoo, mila vipi? Ofa hiyo, Alikiba kija hapa magari sokoni sokoni kila kitu anasimamia yeye.
Sawa, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kwa sababu pia ni mpambanaji mimi na napambania ndoto zangu. Mwenyezi Mungu anajalia, taratibu tutaenda, tutafika, tutafanya collab na watu ambao tunatamani kufanya nao. Mungu aendelee kujalia, watu waendelee kusupport tu.
Okay. Sasa mimi nakushukuru time yako. Cha mwisho kwambia mafans ambao wanamsupport Mangi, Dayoo,
Kwanza kabisa nawashukuru, nawapenda sana, lakini pia niwaambie bana ya kwao.
waombe lift barabarani au unaanza kufunga vioo bwana.
Nitafunga hapo pex namba zangu, waione gari yangu kesho.
Wakikutana mimi njiani ni ya kwao, hii sio ya kwangu, hii ni ya wananchi.
Dayoo, kama tulivyokubaliana, kila mtu ataitwa bosi huu mwaka.
Kabisa kabisa, na tumeanza mfano mzuri, si mimi mwenyewe msemaji.
Big up sana my friend.
Nashukuru sana.